Naam, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika tafsiri ya ndoto, na ndoto tutakayofasiri leo ni ndoto inayohusu kumuota baba, kumuota baba yako. Naam, mzazi wa kiume, father. Katika ndoto kumuota baba inamaanisha kutimiza lengo lake muotaji. Ukimuota mzazi wako wa kiume, basi fasili yake kwamba lengo lako utaweza kulitimiza bila wasiwasi, litatimia. Hata kama utahisi kwamba ni ngumu kutimia, lakini unapewa taarifa kwamba hilo lengo litatimia. Ndoto za mtu huwa na manufaa zaidi anapoona wazazi wake. Katika ndoto ukiona wazazi wako, basi ni ndoto zenye kheri kwako na ndoto zenye manufaa makubwa. Babu, bibi au jamaa. Kuona baba yake katika ndoto wakati katika maisha yake ni mtu anahitaji msaada, ina maana kwamba msaada ataupata kutoka kwa vyanzo asivyovitarajia. Ukimuota babako mzazi na wewe upo katika matatizo, upo katika ziki, upo kwa kuhitaji msaada, basi msaada huo insha Allah utapatikana biiznillah kwa hali ambayo wala hutarajii. Utapata faraja, utapata msaada. Kama katika maisha halisi anasubiri mtu kurudi kutoka safari, inamaanisha kuwa mtu huyo hivi karibuni atawasili. Ukimwota babako mzazi, na kama kuna mtu unamsubiri yuko safarini, hujui atarudi lini, unamtegemea, labda kuna jambo ambalo unategemea akifika basi mliweke sawa, basi yuko karibuni na kurudi kwa kumuota babako. Na kama mtu ni mgonjwa, maana yake ni kwamba atapona kutokana na ugonjwa wake kwa kumuota baba. Basi hata kama mtu mwenye maradhi, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu maradhi hayo yatatoka na atarudi kwenye afya yake. Kama mtu anamuota baba yake, ikiwa mtu tena anamuota baba yake, anapewa makao kwenye ua mrefu. Yaani unamuota baba yako amekaribishwa kukaa uani, ina maana kwamba ndoto hiyo muotaji ataendeleza kazi ya baba yake na kusimamia aliyoyawacha kwa ajili yake katika dunia hii. Ikiwa baba yako mpendwa umemuota amekuja nyumbani, amekaribishwa, amefika kwenye ua, amekaa, basi unapewa taarifa kwamba utarithi kazi ya baba yako na utaiendeleza. Yote aliyoyaacha basi wewe utayaendeleza. Hiyo ni tafsiri ya baba, kumwota baba katika ndoto. Hivyo basi usisahau kusubscribe kwa wewe msikilizaji mpya, na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata notification zaidi ya ndoto za tafsiri mbalimbali. Kwa kila siku tunaweka tafsiri ya ndoto. Hivyo basi kama na wewe una ndoto yako unaweza ukakomenti kwa kifupi kabisa, basi ukapata tafsiri yake ukaelewa.
Ni kushukuru kwa kunisikiliza na nikutakie kila la heri. Waza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.